Mtazamaji, tuangazie masuala ya afya ambapo wanaogua kisukari wanatakiwa kuchunguzwa macho yao kwani kuna dalili kubwa za kupoteza uwezo wa kuona ama kuwa kipofu kabla ikiwa haijashughulikiwa mapema. Daktari Kaushnik Solank ambaye ni mwanzilishi wa hospitali ya Eye and U Kenya amesema kuwa tatizo hilo lisiposhughulikiwa kwa dharura, idadi ya watu wanaopufuka nchini itaongezeka. Anasema amekutana na wagonjwa wengi wa macho ambao hali yao haiwezi kurekebika baada ya kuvamiwa kwa kiasi kikubwa na kisukari na kukosa kutembelea madaktari wa macho ili kuzuia madhara ya maradhi hayo kwa macho. Jana ilikuwa ni siku ya kimataifa ugonjwa wa kisukari.
When the sugar level is high, anybody can develop infection in any part of the body. Same way in eyes and lids, the diabetic patient whose sugar levels remains high will develop more infection, which is a treatable condition with antibiotics. Now, everybody develops cataract, it's a aging thing, but diabetics develops cataract early as their sugar levels goes up and down. There is a more fluid coming into the lens of the eye and which can be responsible to develop a cataract. Again, this is a reversible and treatable condition. And the third thing which affect the eye, which is actually the most disastrous complication of diabetes in the eye, which is also known as a diabetic retinopathy. Now, diabetic retinopathy is considered to be number one leading cause of irreversible blindness, even in the developed countries. And diabetic retinopathy is developed because of uncontrolled diabetes and other comorbidities like hypertension and higher lipid levels.